Womi wekumbuka na lililo kokuno nikupasyaga, kokuno nikupasyaga, watokumbuka wira lero linga kwisa kwisa kwise obokere koma okwisa komora inga mujango gwentwa nisembegawe abako nisembokege na nungwe nisembokege na nungwe ikararara kyako okabile nono Yesu okwisa kukomoka.
Kumsindikiza mpendwa wetu Ernest Peter Mwakapesa. Mungu atupe neema tunapoanza ibada hii, amani ya Yesu itufunike. Kabla ya kuanza ibada, nitoe pole sana kwa ajili ya baba mzazi pamoja na familia nzima ya Ernest. Poleni sana kwa ajili ya msiba huu. Yesu awe faraja yenu tunapomsindikiza mpendwa wetu. Haleluya. Ibada ya kumsindikiza mpendwa wetu Ernest Peter Mwakapesa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Haleluya, haleluya. Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yesu Kristo aliyefufua na uzima apewe heshima, alikufa na tazama yu hai milele na milele. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, nao wasema Roho wapate kupumzika baada ya taabu zao. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. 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 Nitaomba tena ndugu zetu wale vijana waliotusaidia kutoa mwili wa marehemu, sasa ni wakati ambao waje sasa watusaidie kualika mwili wa marehemu.
Yangu ikiisha nami nikiokoka na kuva kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo mbinguni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Walimu kuanzia
Nitamjua, nitamjua, haleluya, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoyaandalia.
Ni wakati wa sadaka.
Nitamsifu Mwokozi kwa wema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, haleluya, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Umari nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena.
Mpaka pesa uliumbwa kwa udongo, utarudi tena mavumbini. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho, upate kufanana mwili ule wa utukufu kwa uweza ule ambao kwa huo aweza kupitisha vitu vyote vilivyo chini yake. Amen. Amen. E Bwana, wewe uliye furaha wateswao, faraja wenye majonzi, msaada wanyonge, wafariji kwa huruma, waponye kwa msiba wao, waitulize mioyo na hofu yao, wape na amani ile ipitayo akili zote. Ushirika haya yote atutulize Bwana Mungu wetu mwema. E Bwana, utulinde tuwemo katika ushirika wa kanisa lako lenye fahari, tukapumzike pamoja nawe huko kwako baada ya taabu zetu. Ushirika haya yote atutulize Bwana Mungu wetu mwema. Utukufu uwe kwake yeye aliyefufua na uzima, atupaye uzima tuwapo katika hali ya kufa, na baada ya kupata uzima wa kweli utuache tusife tena. Utukufu uwe kwake katika kanisa linalomngojea na hili lizungukalo milele na milele. Ushirika haya yote atutulize Bwana Mungu wetu mwema. Amen. Amen. Kuwapa pole ndugu zetu, baba na mama wa marehemu, mke wa marehemu, watoto na ukoo mzima wa marehemu. Yesu awe faraja yenu. Mwangalieni Yesu katika yote, yeye ndiye atosha kwa ajili ya msiba huu. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Tumemaliza wana Mungu.
Naam, asante sana mtazamaji wa Kasumulu TV, na leo tulikuwa kwenye makaburi ambapo tumempumzisha ndugu yetu mpendwa kabisa, lakini pongezi kubwa sana kwa watu ambao wameshiriki kwenye mazishi, lakini kubwa zaidi tupo na mwalimu hapa, ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na marehemu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Lutelemla John Mandalu, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyashimbi iliyopo manispaa ya Kahama. Ya marehemu na nimemfahamu kwa maana kwamba nimefanya naye kazi muda mrefu, na marehemu nilifanya naye kazi katika kata moja, kata inaitwa Mongoro iliyopo manispaa ya Kahama. Kwa hiyo ni shule jirani, kwa maana kwamba ni shule ambazo ziko ndani ya kata moja. Yeye alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mongoro ambayo ndio makao makuu ya kata, na mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyashimbi ambayo ni iko pembeni kidogo, ni ndani ya kata hiyo ya Mongoro.
Cha watu, pengine labda ni kitu gani utamkumbuka marehemu ambaye sasa hivi amelala hapo?
Ya, asante. Nitamkumbuka sana marehemu kwa ushirikiano aliokuwa ananipatia katika majukumu yetu ya kazi kama viongozi katika taasisi zetu tunazoziongoza. Lakini pia nitamkumbuka uchapakazi wake. Marehemu alikuwa ni mchapakazi sana, anafanya kazi usiku na mchana. Kama unavyofahamu shughuli za uongozi maana yake ni kwamba ni muda wote unatakiwa uwe kazini. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hilo. Asante.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Tuko na moja kati ya mtoto wa marehemu.
Naitwa Glory Ernest Peter.
Okay, baba ameondoka, lakini amewaacha katika hali ya majonzi ambayo kila binadamu anaumia na amkutaraji kabisa. Ni kitu gani pengine utakimisi kwa baba, utakikumbuka kwa baba?
Nitavimisi vingi kwa babangu. Aliniahidi mengi atanifanyia.
Okay, ni vitu gani alikuwa anapenda sana kuwaambia mkiwa kama watoto wake?
Babangu alikuwa anapenda kutuambia tusome kwa bidii, tuishi na watu kwa upendo, tusibague watu. Nawashukuru watu wote walioweza kuhudhuria na kwa kutuunga mkono mpaka kuanzia mwanzo mpaka siku ya leo. Asante.
Asante sana. Amezungumza kiundani zaidi, kiupana zaidi, kwa kina zaidi kwamba atavikumbuka vitu vingi sana kwa baba yake mzazi, lakini kitu pekee ambacho atakikumbuka, baba alikuwa akipenda kuambia vitu vingi sana ikiwemo upendo, na tunafahamu kabisa kwamba upendo ndo kila kitu. Tuko na mtoto wake wa kwanza kabisa kuzaliwa kwenye uzao wa marehemu.
Naitwa Witness Ernest Peter Mwakapesa.
Na pengine labda moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anasumbuliwa navyo baba vilikuwa ni vitu gani?
Babangu alikuwa anaumwa tumbo na kifua, tumbo na kifua. Wakasema madonda ya tumbo, tunauguza madonda ya tumbo. Baadaye wakasema ana kansa, kansa ya utumbo. Alikuwa ameshaanza kufanya matibabu ya kansa, lakini ndio hivyo, umauti umemkuta kwenye kansa.
Ni kitu gani pengine utakimisi kwa baba, utakikumbuka kwa baba?
Nijue kuishi na watu vizuri, niheshimu wakubwa na wadogo, niwe na upendo. Maisha ni popote pale, na nisidharau kazi. Kumbuka kwa mengi. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Wamepoteza muda wao, wamekuja kumstiri baba yangu. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Naomba waendelee kuwa na umoja huo huo.
Tupo na mheshimiwa diwani wa kata ya Muungano na ni moja kati ya familia ya marehemu, lakini naye ataenda kuzungumza ya kwake kuhusiana na marehemu. Mheshimiwa, pole na msiba.
Asante, shapoa, pole na nyinyi.
Asante sana, pole sana.
Asante. Kwa majina naitwa Lugano Kingdom Mwambete. Mimi huyu marehemu alikuwa binamu yangu. Bahati nzuri tumekuwa pamoja, ni kaka yangu ambaye nilimfuata. Kwa maana hiyo mimi nimeishi naye kama ndugu wa karibu sana kabla hajapata ajira huko Kahama. Marehemu kwa ujumla katika maisha yake, kwanza alikuwa ni mtu ambaye ana utu sana katika nafsi yake. Yeye katika maisha yake hakuwahi kuwa mkorofi. Katika maisha yake alikuwa mtu mwenye kuelimisha jamii. Pale anapoona hapa sio, anasema hapa sio, hapa ndio, hapa ndio. Lakini pia unajua, baada ya kusoma na kupata ajira kuwa mwalimu, nasema alikuwa mwalimu wa jamii. Kwa ujumla sisi kama familia tumeondokewa na ndugu yetu, tumepata pengo kubwa sana kwa sababu tulimtegemea kama kaka. Mimi kama kiongozi kwa kipindi hicho kata ya Muungano nilimtegemea kama mwananchi wa kata ya Muungano, lakini pia ni kama kakaangu wa kuzaliwa, kwa sababu mimi nimelala naye pamoja, nimekuwa naye pamoja kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka karibia 15 nikiwa pamoja naye kama kakaangu. Kwa maana yake ninamfahamu sana na nina majonzi makubwa sana kwa kuondokewa na huyu bwana mkubwa, na kwa kweli ni msiba mzito sana kwangu. Yeye ametutangulia, sisi tuko nyuma yake, lakini pia tuige unyenyekevu, tuige kupendana, tuwe pamoja, kwa sababu maisha ni Mungu aliumba na kifo Mungu aliumba. Ninaomba tu kwamba Mungu atusaidie katika kipindi hiki kigumu, tujaribu kwamba tuwe wanyenyekevu kwa watu, hali kadhalika tuwe walimu na msaada kama alivyokuwa msaada ndugu yetu Ernest Peter kwa jamii yetu.
Hali ya majonzi na huzuni mkubwa sana, tupo na mke wa marehemu.
Naitwa Osiana Ernest Peter Mkapesa, ni mke wa marehemu Ernest Mkapesa. Kiukweli nilikuwa ni mke wa marehemu, niliishi naye vizuri na marehemu aliishi na sisi vizuri. Alikuwa ni baba wa tofauti, naweza nikasema. Alikuwa ni baba mwenye upendo sana. Japo siwezi nikasema kwamba hakuwa na mapungufu yake, lakini alikuwa na mapungufu ya kibinadamu, ila kiukweli alikuwa ni baba mwenye upendo sana. Alipenda familia yake, alifanya kazi kwa bidii sana, tusilale njaa, tuishi maisha mazuri kadri ya uwezo wake. Lakini pia alipambana na changamoto nyingi za magonjwa. Kwa hiyo ninaweza nikasema alikuwa shujaa, mpambanaji. Kiukweli alipambana na vitu vingi sana katika dunia hii. Na mwisho wa siku matatizo ya afya ndo alikuwa changamoto kwake. Nilijua kwamba alikuwa ananiahidi kuna siku atanyenyuka, atasimama, lakini ilishindikana. Na mimi nilikuwa siamini kwamba itatokea wakati atakuja kufa. Swala la kufa ni Mungu anajua. Kiukweli limetuuma kama familia, ni pengo kubwa sana Kubwa sana ambalo haliwezi likazibika, hasa kwa watoto. Alikuwa ni baba anayetegemewa na watoto. Wahanga wa kwanza hapa ni watoto wake, na mimi kama mke wake nitakumkumbuka sana. Kiukweli nitamkumbuka sana. Yaani nitamkumbuka, na nachoomba Mungu huko alipo. Yale alikuwa aliniambia mambo mengi, kama alijua, aliniambia vitu vingi sana. Nitaviishi vile vitu alivyoniambia, lakini Mungu amsamee dhambi zake. Japo alikuwa ananiambia mimi sina shida na mtu. Hata leo nikiondoka mimi nitaamini nitaenda mbinguni, kwa sababu hakuna mtu anayenidai. Sijaidhulumu mtu, sijaiminya haki ya mtu. Kwa naamini sasa hivi yuko sehemu salama, amepumzika kwa amani. Naamini Mungu atamfufua siku ya mwisho. Napenda kuwashukuru walionisindikiza. Mungu awabariki. Wameonyesha upendo wa kipekee. Sikujua kwamba kumbe alikuwa anapendwa na watu kiasi hicho. Hata tulikotoka kule nyumbani, wale majirani walikuwa wanampenda sana, walikuwa wanapenda kumuita teacher. Alikuwa ni mtu wa utani, alikuwa ni mwana Simba anayependa kutaniana. Hata mimi naye nilikuwa nataniana naye, tunabishana sana Simba na Yanga. Kwa yani hivyo vitu nitavimisi sana kwenye maisha. Kiukweli kati ya mtu ambaye alikuwa na upendo wa tofauti sana ni yeye. Yaani kiukweli nasema yani hata watoto wake watamkumbuka. Alikuwa baba mzuri sana sana, yani kati ya baba bora duniani naye alikuwa miongoni mwao. Japo naamini kuna mapungufu na changamoto ni za kawaida, kila mtu anazo. Amenikabidhi watoto watano, wa kike wawili na wa kiume watatu.
Nini pengine unaahidi kuwafanyia watoto ambao umeachiwa na marehemu ambao pia ni watoto wako?
Nitafanyia yale ambayo baba alikuwa anafanya, lakini siwezi nikakava yote kwa sababu kama mnavyojua baba ni nguzo wa familia. Kuna vitu vitayumba vingi sana. Nachoomba waonyeshe ushirikiano, kwa sababu nimebaki mimi, wasianze kunidharau. Wanapoonyesha ushirikiano wananipa na mimi nguvu ya kupambana. Wahanga wakubwa wa tukio la kufa kwa baba ni watoto. Kiukweli mtu aliyefiwa na mzazi, japo mimi nashukuru Mungu wazazi wangu wapo hai, lakini nawaonea sana huruma watoto wangu kwa sababu ni changamoto kubwa mno. Baba ndo msingi wa kila kitu.
Okay, ni mke wa marehemu ambaye tumetoka kuzungumza naye, lakini kwa kumaliza tu kabla hajaondoka, Wanyakyusa wana tabia moja kwamba gwegilo njanga, yani umeoa mtu ambaye sio kabila lako, pengine labda watoto watapotea. Nini neno lako kwa familia ya mzee Peter Mwakapesa?
Watoto hawawezi kupotea kwa sababu watoto huku ndo kwao. Pia babao tumemzika hapa, kwa hiyo hatuwezi tukawapoteza. Utapotezaje watoto na kati babao yuko hapa amelala? Nitawaleta kwa bibi yao, tutaendelea kushirikiana kwa karibu, na baba naye amesema mimi nimekuwa mtoto wake, siwezi nikawapeleka nikawakimbiza watoto.
Asante sana. Ni walimu wenzake, mama zangu na baba zangu wanamwaga mke wa marehemu. Tuseme asante sana kwa kila kitu ambacho wamekifanya. Wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya jambo kubwa lenye upendo ndani yake, na hapa walikuja kumwaga ndugu yao kwa mara ya mwisho kabisa ambaye amepumzika hapo, lakini hao ni moja kati ya watu wachache tu huku kaburini ambao ameweza kuzungumza jinsi ambavyo alimfahamu marehemu Ernest ambaye amelala pale, na mafundi tayari wanaendelea na ujenzi wa kaburi lake ama nyumba yake ya milele. Tuseme asante sana. Mimi yangu majina naitwa Friday Asajile Mwaikunda wa Kasumulu TV. Niwashukuru sana wanamuungano na wanakijiji cha Bukinga, niseme asante.